Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Maashara sada usikum wa iyaya bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah. Alhamdulillah. Leo niko na baba yangu aka mwanangu Hudhaifa. Leo mpendeza, inshallah, umependeza, umependeza kuliko babako, lakini unshindi, mimi nina koti, wewe huna.
Shukran.
Lakini kitu chingine ambacho nimekushinda, umevaa saa, lakini wewe umevaa Kiyahudi, mimi nimevaa Kiislamu, umevaa mkono wa kushoto. Emu ivae kulia. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume taujubuhu tayammunu fi tanaulihi wa fi tarajulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'nihi kull. Mtume alikuwa akitanguliza kulia kuanzia kuvaa nguo. Zama zake hii saa ya kuvaa haikuwepo, lakini ingekuwepo basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama angevaa kwa mkono wa kulia. Sawa. Lakini pia kuchukua kwake udhu alikuwa akianza upande wa kulia. Lakini pia kuchana nywele. Kwa hiyo ukichana nywele, Mtume alikuwa anafanya kazi wake anaitwa Anas bin Malik. Anaitwa?
Anas bin Malik.
Alikuwa akimwambia, unataka kula mwanangu, samillah, mtaje Mungu, wakul biyaminika, kula kuliani kwako, wakul mimma yalik, alafu kula.
Mbele yako.
Vizuri sana.
Shukran.
Mpendeza lakini kuliko mimi,
Mashallah.
na saa yako nzuri kuliko yangu mwanangu. Hebu nione kama unapendeza na maneno. Hebu sema lolote, tuambie lolote, tuambie lolote tusikie.
Shukran.
Utasema nini? Hebu sema kidogo tujifunze, alafu tuone kama tutakuzomea au tutakupongeza. Hebu sema kidogo kama vile alivyosema baba yako au shekhe mwingine.
Naam.
Hebu sema tusikie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, kuna mzee mmoja mwenye hekima, Allah azidi kumjalia hekima, alisema maneno ambayo kwamba ni uhalisia wa mwanadamu. Alisema ya kwamba at'im kalb thalatha ayyam wa yadhkuruka thalatha sanawat, na pia akasema at'im al-insan thalatha sanawat wa yansaka fi thalatha ayyam, yani akimaanisha ya kwamba mlishe mbwa siku tatu atakukumbuka kwa muda wa miaka 3. Na pia vile vile akasema ya kwamba mlishe mwanadamu kwa muda wa miaka 3 na atakusahau kwa muda wa siku 3 peke yake. Kwa maana hii tayari inamaanisha kwamba kwa sisi binadamu hatukumbuki fadhila, na pia vile vile mwanadamu anakumbuka sehemu ambayo kwamba ulishindwa kusimama na yeye, lakini anasahau ile sehemu ambayo kwamba ulisimama na yeye. Kwa haya machache yanatosha insha Allah.
Umenifurahisha leo, umenifurahisha kweli kweli, mashallah, umenifurahisha mwanangu, asante sana. Hudhaifa, mtoto wa Sheikh Uthmani, muombeni dua inshallah asimame vizuri. Siku zote nakuambia sura wewe yako wewe haijakaa kimziki mziki, imekaa kidawa. Si unaona Waislamu wamefurahi. Unajua umewaambia Waislamu maneno makubwa sana mwanangu. Anasema at'imi ta'ama thalathata ayyam, mpe chakula mbwa. At'imil kalb, mpe chakula mbwa. Si unaona mpaka mimi nakosea, wewe unajua zaidi kuliko mimi, si unaona? Anasema mpe chakula mbwa siku tatu, sayadhkuruka, sini ya tamfisi, muda mchache atakukumbuka. Thalathu sanawati, miaka 3. Lakini at'imil insana thalatha sanawati, mpe chakula mwanadamu miaka 3, atakusahau ndani ya siku 3. Na ndo hivyo Kabisa kabisa. Maneno ya mtoto mdogo, nimefurahi kumsikia amezungumza maneno haya. Nimefurahi sana alhamdulillah, na wala sijamkaririsha, nilimsikia pahala akiyasema, na si yeye tu, ana ndugu yake mdogo naye baada yake huyu yupo Shuraim ibn Uthman, naye ana neno. Nafikiri mnafundishana maneno mazuri. Nimependa, nimefurahi leo kweli kweli. Unajua nitakupa zawadi gani?
Amna.
Surprise, surprise, sikuambii mpaka na yule asikie. Watoto mliokuwa kama Huzaifa, inshallah jitahidini nanyi, jitahidini muvae sunna kama hivi, inapendeza. Alhamdulillah. Tukutakieni inshallah siku njema, wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.